Yote ya Senior Dave, lakini Dave, achana na hawa, achana na hawa. They are stupid, they are nonsense, they are wasting your time. Na nimeboeka na nimekasirika. Mimi ni mfuasi wako mpendwa. Mimi naona kama hawa watu wanakubeba ufala. Kwanza huyo KDF anakubeba ufala. Sasa kesi gani inaandaliwa hivi? Kwani yeye huyu mwanamke ana akili timamu, anachukua mtoto yake anapeana, alafu saa hii anaona kama anajibeba sana, anaona kama yeye ni mtu muhimu sana mbele ya huyu KDF. Alafu KDF mjinga, kwani huyu bibi mpiga hadi atoe mtoto. Bila hiyo bwana mmepeleka hii kesi na huyu KDF, mtoto hamtapata. Amupati, sina kwambia. Mimi kwanza Dave nataka kuacha hiyo kesi. Dave, Senior Dave, I beg you, leave these people alone. Because watakupea shida, utakasirika na utapenda upiga huyu mwanamke na huyu KDF atakucharaza makofi. Manake naona akaona hasira na wewe, hata aona venye namuona ukimgusa bibi yake hivi, anaona kama unamkosea heshima. So ni haja gani sasa usaidie hao? Ni haja gani? Si wachana nao. Huyu mtoto ipotee, sio kila kitu unatafuta ili upate. Not everything utafuta hadi upate. Mimi kama nimeshakasirika, nimekasirika. How comes huyu bibi ndiye amecause all of everything? Yeye ndiye amecause kila kitu. Alafu mnaona kama huyu mwanaume ndio mbaya. Hiyo ni shame on them. Shame on this DCI. Shame on their wife. I would hatutatubeba ufala. Sisi kama mimi kama I myself kama mfano wa Senior Dave, hamutatubeba ufala. Huyu mwanamke ndiye amecause everything. Yeye ndiye amecause kila kitu imefanyika hivyo. Saa hii huyu KDF anamuonea huruma. Eh? Huruma gani unamuonea? Sisi hatutaki ujinga bwana. Hatutaki ujinga, let me tell you. Hatutaki ujinga. I myself sitaki ujinga. Mtoto mtapata mkibembeleza bembeleza huyu hivyo. Check wakati mtoto wa nani alipotea, mtoto wa ule bishop. Uliona kitu alifanyiwa yule bibi yake? Hakumbembeleza na alikuwa akarudi, ametoka kwa hiyo case aka hand case to mtu mwingine. Lakini leo nakwambia leo tarehe 15 Raila is going to win AU. Nakwambia hiyo kitu kweli. Hakuna mtoto mtapata mkienda hivyo. Hakuna. Na mimi Senior Dave nataka kuwachana na hao watu. Nataka kuachana na hao watu. Mtoe kwa studio yako manake mtakosana na UKDF. Hakuna haja nikudanganye. Utakosana na UKDF, upende usipende mtakosana. Kwa sababu Senior Dave is very wise. Yeye anaona huyu bibi ndiye ana makosa. Lakini UKDF haoni, yeye anaona huyu jamani ndio na makosa. Kwanza kama bibi yake alikuwa na angekuwa na akili timamu, angekubali atolewe hapo. Angekubali. Kwa sababu ya umalaya wake alikubali adanganywe na huyu mwanamume aame pale. Sasa hii mnatuletea ujinga, hutaki bibi yake aguzwe. Ni wewe ni KDF kaila gani? Mimi ni saa hii kwa saa hii naongea na mimi saa hii, meno ya huyu msichana huyu meno huyu na soko bibi yako angekuwa bibi yangu. Meno saa hii insisa saa hii azingekuwa. Na hiyo mpole wangu sijui unataka nyasi ya huyu mama, unataka kucharaza kitu ambayo mtu amecharaza ukijua mimi nikikuoa nimepata mtu nimejua huyu umetoka kulala na mtu, alafu mimi nilale na wewe tena. Bado ulale kama sijui. My friend, hiyo ndio siku yangu na wewe. Chukue mtoto yangu uende kwenu, mimi niende zangu. Hiyo nguvu mtu bado anakuita baby, ametoa wapi? Ameona, amekuzoea, amejua weaknesses zako. You are very weak, KDF. Shame on you, my wife, my friend. I was taking, nilikuwa nakuonea huruma for the first, ile kitu siku ya kwanza, lakini sasa hivi unanibo. Kwa sababu hutaki kuambia bibi yako kweli. You don't want to tell your wife the reality. You don't want to tell your wife the reality. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Mimi umenikasirisha. Sijaona hiyo video yote. Na nimekasirika tayari. Which KDF are you? Hatuwezi kubali kitu kama hiyo ifanyike. Dave anakusaidia na wewe uone anakusaidia. Huyu mtoto hautapata. Ukifanya hii kesi unataka kuifanya unabembeleza bibi yako, toa mtoto, toa mtoto. Shenzi kabisa. Toa mtoto. Can you do your work as a police officer? Piga mtu. Charaza belt, toa belt, pige hadi umpeleke mahali huyu pastor yuko.
Sam upeleka huyo unambembeleza huyo. My friend, alafu si Dave, usikubali huyu kijana mkonde huu akushika. Wisa ingekuwa hapo ningemcharaza ngumi ile ngumi, yani ngumi na head na elbow. Ngumi ya makende hata shika makende one year. Atembea akiskudi hivi yani one year. Nimepiga kabisa hadi makende yake moja ipotee. Mimi utaweza nichezea akili hivi. No, you can't allow that. Dave anakusaidia na wewe unamkale kama hiyo koko. Msiona ile samaki iko kwa baharini ile anatembea tu hivi, amekaa tu hivi. Amekaa tu hivi. Hataki sasa samaki mwenzake pite karibu na yeye. Akipita karibu na yeye amesagonga. Teke amesagonga head. Sasa wewe KDF, mimi nakuonea huruma. Huyu mtoto umpati. Kama mtafanya hii kesi hivi, hamtampata. Lazima urudi chini, come back to drawing board. Muangalie hii mtoto, huyu mtoto tunamtafuta aje na tunampata wapi. That's all. Lakini bila hiyo, you are doing nonsense, you are doing stupid things. Don't ever try to touch Senior Dave. Don't ever. Nilikuonea huruma for siku ya kwanza, lakini ujue hiyo huruma inaweza turn to war. I don't want jokes. Usibembeleze huyu mwanamke wako, yeye ndiye amejua mahali mtoto wako na kwa nini kwani mtoto hakuna huyu mwanamke ana miaka mingapi? Unadanganya mtoto ambaye umezaa, umebeba miezi 9. Unadanganywa, unachukua mtoto unapeleka sijui kwa pasta. Pasta gani? Alafu Dave anataka kukusaidia, wacha kupiga mke wangu. Shenzi kabisa wewe kumanyoko. Shenzi bullshit.